Asante sana Mwaipaya, asante sana nondo za kufa mtu. Jamani, tuendelee kupiga piga makopakopa hapo ije tusikilize habari ya
Makopakopa, makopakopa jamani, makopakopa, makopakopa.
hizi habari za wizi, uwizi uliotokea kwenye nchi yetu kuanzia mwaka 2001 mpaka 2025. Wamejilimbikizia pesa. Samuya amepiga kama trilioni, Kikwete kapiga kama trilioni, mpaka watoto wanachukua hela za kwenda kufanyia party. Abduli ana maapartment Dubai ambayo yani yanalindwa mpaka na jeshi. Kwa hiyo ni wizi wa hatari. Wanajeshi wa kabisa wanamweskoti Abduli mpaka Dubai, wanajeshi. Yani wameamua kuifilisi nchi. Hii live inasikilizwa na watu 70% watu wa serikalini. Wameipenda hii live, wanaleta pongezi, wanaipenda live hii kuliko maelezo. Yaani saizi ndiyo live inayosikilizwa kuliko kitu chochote. Hiyo ni taarifa nawapa na ni ya ukweli, ni ya ndani. Wameshangaa sana kusikia kwamba kutoka kwenye hii live kwamba serikali imevunja mikataba ya makampuni 20. Wameshangaa, hamna aliyekuwa anajua. Watu wamekuja kuisikia hapa. Serikali inadaiwa pesa nyingi, hapa ndio kinajulikana. Je, mnajua kama serikali inadaiwa pesa nyingi siku ilivyokata nani internet? Nani anajua? Serikali ina deni kubwa kweli, ile kuzuia internet ya siku si ngapi, inadaiwa na Marekani pesa nyingi sana za internet. Hayo yote hamjui, yanapatikana kwenye hii live, tunapata ndani. Yaani hii live saizi kaeni muisikize kwa kijana Bill kaja na mageuzi. Leo atatoa elimu tena, elimu ya satellite, kumfundisha Msigwa kwamba elimu ya satellite ikoje. Msigwa asije kawa anawaleta hapa anawafanya anadhani CNN ni kama binti Kigoma. Tusikubali. Msigwa ni muongo, afai katika jamii, ni muongo katika waongo, anatembea na upepo wa amehojiwa msiba. Je, mnawasaidia vipi hao watu waliopotelewa miili ya ndugu zao? Amepewa swali gumu sana na mwandishi. Alianza kumtazama mwandishi kiasi kwamba ule mwandishi, na waambieni wa Tanzania, yule mwandishi kesho anakwenda ndani. Watanzania kaeni, yule mwandishi aliyemuhoji maiti anakwenda ndani. Ndio serikali yake, serikali ilivyo. Yule mwandishi kesho amumuoni tena, aliyemwambia hebu tueleze maiti ziko wapi. Msigwa yeye yuko kwenye ofisi ya rais. Eti wewe ulioko kwenye mamlaka, wewe unayekaa karibu na amiri jeshi mkuu, eti unaulizwa maiti ziko wapi, unamrudisha kwa kuruti. Wewe unamrudisha kwa kuruti, eti kawaulizeni polisi. Wewe unakaa na amiri jeshi mkuu wa nchi, alafu unawarudisha watu wakamuulize kuruti. Ndio majibu gani haya? Alafu na Watanzania mnasema eti mitano tena. Alafu anakwenda kuwapoteza lengo, anakuja kuambia eti atawajengea si matreni. Mmesikia hapa kwa mujibu wa Abil, au mnataka airudie? Treni lile la Bongo, ili treni si la nini na kutoka Dar kwenda Dodoma. Pesa walizotumia lile treni. Mtaalam Abil alienda kauliza gharama za treni lililotengenezwa Dubai, yale ma metro yaliyotengenezwa Dubai. Abili alienda kauliza mkandarasi wa pale, ukiingia kwenye Google unapata mkandarasi aliyo design metro ya Dubai alitumia gharama kiasi gani. Tumekuja kushangaa wa Tanzania, gharama iliyotumika Dubai eti ni ndogo kuliko hii treni ya kufisha Dodoma. Hii treni, yani inabidi nicheke kwa mashine, sorry, sababu sina nguvu za kucheka, nitacheka kwa mashine. Umeona? Na alafu wanasema wataalam lile tram la Dubai ndio tram bora kuzidi matramu yote duniani. Eti gharama lile la duniani linaozidi dunia nzima eti ndio linalingana na hii ya Bongo hii. Kila siku inadondoka. Mpaka juzi tumefichwa maiti za kwenye ajali ya treni. Aibu. Mnajua kama ili wiki mbili tatu lilidondoka tena. Acheni ile ya nyuma. Juzi tu limedondoka tena. Wamepigwa marufuku waandishi wa habari kuipiga picha ile treni. Ukionekana umeiweka kwenye chombo cha habari ile treni imedondoka, kesi ya uhaini. Na wamezuiliwa hata kusema majeruhi waliokuwa mle. Hii nchi ni hatari.
Hii nchi ni hatari. Na kuna tetesi za Captain Tesha, ingawa si za ukweli sana, lakini ni tetesi. Hajulikani alipo. Na nyumbani wamepigwa mkwala family, ikijitokeza kwenye vyombo vya habari wamepigwa za kichwa. Hii nchi saizi ni nchi ya kina Pablo Escobar. Mnendeni mkamsome huyo marehemu Pablo Escobar. Hii nchi ni kina Pablo Escobar. Mnajua ama kina Pablo Escobar Colombia huko. Yale yanayopigaga yanachezaga makamari tu yenyewe ni kutandika za vichwa tu. Hii nchi ndio imefikia stage hiyo. Hatupo salama. Ni nchi ya kimafia. Wauaji. Yule anayemlinda rais anaua, ana video ambazo zitakuja kurushwa kwenye kesi ya hiyo kesi inao, ameua halaiki ya watu, kawafungia watuhumiwa ndani ya chumba, akaanza kuwamiminia machine guns. Iko video ya satellite,
Mpata moja bana.
iko na video imeonekana wazi kabisa, yule anayemlinda rais ameua vijana kwa dazan na madazan kwa kutumia mashine gani, ameua mkono wake mwenyewe.
Kazi ya raya hiyo, wasimama mbele ya kazi gani huku?
Mnakumbuka Abili aliongea hii topic ikamliza, tukamwambia iache, iache mpaka siku ya kesi yule.
Angalia, kaa mbele mchezaji, angalia.
Na leo kaonekana kwenye nani ununio huko Kondo, anachoma maiti kwa gesi, anazichoma maiti kwa gesi. Juzi walionekana wakipuliza dawa za kuzuia harufu, leo wameonekana wanachoma. Ziko video za satellite, Abili anayo video ya satellite. Na leo asubuhi tu Abili aliamka alipopata signal za satellite akaja kuitangazia hapa TikTok, akasema Sama, amka amka amka, uwaambie watu wanachoma maiti. Akatoa na nini ile ni address, tukaingiza hapa kwenye Google location, tumeingiza kwenye Google, ikasoma Lugalo, Lugalo ziko maiti, ikapigwa, watu wamepeleleza maiti zote zilizoko mochwari za kuhusu matukio zimeenda kupigwa moto wa gesi.
Location, location map.
Kwa hiyo saizi msahau tena wenye ndugu, zikeni tu hizo kaptula na hayo mapenzi. Ile ndio nchi. Na mama anadai ni Muislamu. Na jana Abili ametusomea sura ya Qur'ani inasema ukimuua mtu mmoja ni sawa umeua dunia nzima. Sasa tunajiuliza aliyeua watu 10,000, hey, piga mahesabu, hauwezi kupata idadi ya hizo dunia alizoua. Hiyo ni Qur'ani. Tena tulionyeshwa maandiko karibia matatu hapa ya kuhusu uuaji. Tumeonyeshwa mpaka Wahindu wanazuia kuua. Tumeonyeshwa, yani hapa amesoma hapa mpaka Mayahudi tumesomewa jana hapa na Abili. Kwa hiyo jamani, huu mtihani bado ni mkubwa. Hawa watu wameshadhamiria kuwa mamafia. Sasa hivi imefikia stage polisi anaogopwa na mwanajeshi. Yaani nchi imekuwa kama kina vitabu vya Bulicheka. Polisi ndio wana nguvu kuliko wanajeshi. Nchi imekwishine kwishine. Tulikuwa tunategemea wanajeshi zamani, tukisema majeda. Zamani mimi wakati niko mdogo, zamani ni wakati niko mdogo kule Mwanza, kulikuwa kuna kituo cha polisi pale, wakazi wa Mwanza mnadhani pale kwenye ilikuwa stendi ya mabasi zamani. Alikuweko polisi mmoja kwa anaitwa Mzee Kaloli, mkorofi huyu, anapiga mabastora saa nyingine juu hivi kutawanya watu huyo. Sasa zamani wale wajeda walikuwaga na nguvu kishenzi, wajeda walikuwa wakipita kama watatu, Kaloli anakuwa muoga kwa wajeda. Yaani tukwaga tunasema wajeda, Kaloli anakuwaga askari mmoja maarufu sana pale, pambana na majambazi, anaitwa Mzee Kaloli, shakufa mzee. Wajeda walikuwa na nguvu eti sasa hivi jeshi limekuwa mdebwedo kama misemo ya kina Toti, ya kina Joti, jeshi limekuwa mdebwedo. Eti saizi yale maaskari kanzu yanayovaa nguo za kiraia eti yameliweka jeshi chini ya ulinzi. Hii nacheka kwa mashine, hii siwezi kuiacha. Jeshi la Tanzania limekuwa liko chini ya maaskari kanzu, mapolisi wakina Mafwere.
Tunacheka tena. Kwa kweli haiwezekani. Tuna imani gani? Yaani jeshi limekuwa chini ya Mafwele. Zamani Wajeda wakiona raia wao wanateswa, Wajeda wakitoka wanajeshi wanatetemeka hivi. Eti leo wa polisi, eti wa polisi wanayapigisha kuruti manajeshi. Hii nchi tutakuja tupinduliwe na Komoro. Mimi nawaambia Komoro wanaweza na kakisiwa, wanaweza wakaja kuibeba nchi wa Komoro. Tupo hapa kwa mdebwedo wa jeshi ulipofikia. Samahani wanajeshi, najua alipendi kusemwa, lakini mmefanya makosa, mmetufanyia makosa. Tulikuwa tumeibeba nchi sisi, tutawalaani saizi tunawaogopa. Vijana wetu wamekufa kwa ajili yenu, waliwategemea nyie. Mtamlindaje mama mwenye umri wa miaka 70 muamue kuua watoto wa miaka 20? Hiyo hesabu haikubaliki. Kibiblia na Kikoroani, mtu mwenye miaka 70, mtu kama Wasira mnamlinda. Wasira Kikoroani ni marehemu. Samuya Kikoroani amebakiza miaka 2 afe. Kikoroani na kibiblia si tunaishi miaka 70, wale wote ni wafu.
Cloud.
Alafu mnaenda kuua damu changa, mnaua vijana 10,000 wenye miaka 19 mpaka 20 kumlinda Wasira, kumlinda Asha Migiro, kumlinda Samuya na Kikwete ambao wamebakiza wanaishi kwa bonus, wamebakiza mwaka mmoja mmoja wafe. Mnaua vijana 10,000 kwa kulinda watu wenye miaka 80. Wasira, mnalinda nyara za serikali. Huyo Wasira anayetuambia kwamba CCM itatoka mpaka Yesu arudi, kauli gani ile wakati una miaka 80? Huyo Yesu atakurudia lini wakati wewe unakufa kesho unaishi kwa bonus? Tusikubali. Hawa watu wameshatunani. Yaani jeshi la polisi tumaliogopa saizi, yani kwamba liko chini ya ulinzi wa makina Mafere na kina Mamlilo. Makina Mamlilo yana masauti kweli kweli, na hili na huyo anayemlinda rais huyo Mpemba, huyo sijui Mtumbatu, wana nguvu kuliko huyo sijui Mkunda.
Tumia tiketi yako kukula. Hizo vitu nyewe huwa muangalii.
Hivi sasa hivi ni wananchi tu, tupambaneni sisi, tukaikomboe nchi sisi, tutafute Mkunda wa kweli, tutafute mkuu wa majeshi wa kweli tutakayemteua sisi, asichaguliwe na rais, tutamchagua sisi majenzi, kama walivyofanya Nepal, kama walivyofanya nani Madagascar.
Tumia tiketi yako kula. Tiketi ikienda restaurant ya airport hapo na.
Eti anatoka nani, nimeona juzi habari nasema kwamba eti maandamano ya Tanzania waliiga mkumbo wa Madagascar na Nepal. Hivi kuna kuiga mkumbo kwenye utekaji? Mmeteka watu 250 kabla ya uchaguzi, alafu mnaambia tunafuata mkumbo, alafu mnakuja mwambie eti watu utafuata mkumbo mtu una miaka 25. Mmepewa homework na Bagonza, yule askofu Bagonza kawapa homework. Inakuwaje Mange Kimambi na yule sijui nani nani anatukanaga matusi Japani wanapendwa kuliko serikali? Sasa mjiulize, inakuwaje? Inakuwaje Mange Kimambi anapendwa kuliko serikali? Si lazima mjisaishe nyewe kina Msigwa. Amependewa nini Mange Kimambi? Mange Kimambi anakosa gani mnasema anarubuni watu? Na kwa nini watu wamsikilize Mange Kimambi wawaache nyie wenye mavyombo ya habari, wenye mamigodi, wenye marumasi yote, matanzanite, mambuga ya wanyama, wenye mahera ya kuonga, alafu watu wanaenda kwa mtu ambaye hata kilo 40 afikishi. Watu wanampenda binti hata miaka kilo 40 afikishi. Serikali inatakiwa ijitathmini. Nyie mna kila kitu. Masimba na Yanga kila siku mnajaza maviwanja huko. Kwa nini watu bado wanamthamini Mange? Serikali ijitathmini yenyewe, sio mlaumu watu eti wamefuata mkumbo. Hamna anayefuata mkumbo. Watu wameshachoka. Kabla ya uchaguzi mmeua wangapi? Mmeua wangapi kabla ya uchaguzi mpaka mtuambie kwamba mkumbo? Wengine mmewaulia ndugu zao. Sasa hebu chukulia mliowaua kwenye familia zao, wakiandamana wana makosa? Mtoto wa Alikibao akitoka ana makosa? Baba yake haonekani. Mtoto Alikibao anasema kwenye maelezo yake, alivyokufa baba yangu, mtu wa kwanza kumkimbilia ni Maria Sarungi.
Hebu angalia, nchi imeshaanza kuogopa hadi polisi inakimbilia kwa Maria Sarungi. Kwa nini wananchi wanamwamini Maria Sarungi? Jifunzeni kwa huyo mtoto Ali Kibao. Kwa nini alivyouliwa babake, hatua ya kwanza alikimbia kwa Maria Sarungi? Kwa nini asikimbie polisi? Kwa sababu watu wameshawaogopa. Angeenda polisi na yeye alikuwa anakufa. Alikuwa anakufa hata yeye angeenda polisi. Polisi haiaminiki saizi, kama inaweka watu ambao wajafa inawaingiza kwenye mochwari, wewe utaenda ukatafute nini? Nipelekwe mochwari? Polisi inaingiza mtu mochwari akiwa bado mzima. Kweli? Kweli huo, alafu mama unaegemea tu, wanafanya fujo, wamefanya fujo. Hebu waseme na polisi wako. Tujiulize hapa leo, nakimbilia mwezi tangu ya tukio. Mmeshaona polisi amesakamwa? Wanalaumu tu waliochoma kituo cha mafuta, aliyechoma mabasi, mwingine kayakana mabasi yake kule Mwigulu Nchemba, eti sio ya kwake, mabasi sio ya kwake, eti Esther sio mke wake. Watu wamemdukua huko wakakuta anaitwa Neema Esther. Watu wanakataa mabasi saizi. Hebu fikirieni, tusikubali hii nchi inapelekwa pabaya saizi. Kama tunaweza kuingizwa mochwari tukiwa wazima, jamani, tuandamaneni tarehe 9. Huwezi kuingizwa mochwari ukiwa mzima. Kwa nini mama azungumzii watu walioua? Kwa nini anazungumzia tu uharibifu? Kwa nini? Tunamkumbusha Msigwa maadili ya waandishi wa habari. Kwanza kabisa, maudhui yanafuata rasilimali watu. Hakuna mwandishi wa habari anaripoti kitu chochote kabla hajaripoti watu waliokufa. Hakuna mwandishi anaweza akaanza kuripoti simu za Nenga. Hivi tuna wewe Msigwa una akili wewe? Mwandishi aanze kuripoti Shishifudi. Ah, we Msigwa, nianze kuripoti Shishifudi badala ni ripoti wale raia 10,000. Eti Msigwa anamlazimisha mtu wa CNN eti aripoti Shishifudi na kituo kilichowaka. Eti kwa nini anaripoti watu waliokufa tu? Hivi ni mjinga? Kawaida unaangalia rasilimali watu. Kwa nini? Ni hivi. Wale watu ndio wanaweza wakaitengeneza Shishifudi. Wale watu ndio wanaweza wakatengeneza kituo cha mafuta. Wale watu ndio wanaweza wakatengeneza mabasi. Wale watu ndio wanaweza kuliendesha basi. Maana yake nini hapo? Maana yake kwamba vitu havina thamani, vitu vinatengenezeka, lakini zile roho zilizopotea zikishakwenda zimekwenda. Just imagine, mama ameua nchi tatu. Kisaikolojia ameua nchi tatu. Kuna nchi ambazo zina watu 5,000 tumeziangalia kwenye Google hapa. Tuna moja Vatican, tumeangalia moja inaitwa sijui kisiwa kinaitwa Tavuru. Kuna vinchi vitatu ambavyo vinatengeneza idadi ya watu 10,000. Ukipiga, yani watu waliowaua mama wanatengeneza nchi tatu ambazo zinachukua hiyo idadi ya hao watu. Sasa tujiulize, mfano mama amefika Vatican, akatembeza njugu raia wote wa Vatican, alafu akaanza kulaumu miundombinu imeharibika. Utamlaumu nani wakati njugu zimetembea kwa raia wote? Hamna mtu. Hamna mtu. Huna mtu. Sasa umeshawatembezea njugu wote, nchi imebaki kavu. Haya, hivyo visima vya mafuta nani atavitengeneza? Hayo mabasi nani atatengeneza? Just imagine, nimekupa mfano. Lazima tuangalie rasilimali watu ndio wa kwanza kabisa katika dunia. Wale ndio wanaipamba dunia, wale ndio watafanya dunia ipendeze, wale ndio. Wewe unaenda kuniambia eti nikaanza kuangalia maharage ya Shilole, eti unawaambia CNN wakaangalia maharage ya Shilole na Kisamvu, nikaangalia na masimu ya Nenga, eti niache kuangalia watu wanaopigwa risasi, mama amepigwa na mimba, niache kumtazama yeye nikadiri na Nenga. Wewe Msigwa hamna kitu bana, wewe ni pumba tupu. Kwa sababu huko kwenye mamlaka ndio maana unapata kuongea. Siku ikitoka madarakani utakimbia, tutakutafuta Msigwa, tutakutafuta. Dunia ni ndogo, tutakutafuta Msigwa ulipo, tukufunge, unyongwe. Usinunue kesi, kaa kimya. Watu wana machungu. Leo mmeenda kuyeyusha maiti zote kwa gesi, alafu tukusikilize? Haiwezekani. Aongee mwingine. Ngoja sasa hizi naona muda umeshafika, tumpandisha Abili. Sijui kama aongee mwingine hapo. Moderator unaweza ukaendeleza hapo.
Hapa tunaenda kwa Just First, fungua mic.
Oh, asante sana watu wa Mungu, tuna na mimi na mambo machache ya kusema. Mimi nataka ni bezi tu kwa wale watu ambao bado wana hofu, bado wana mashaka juu ya habari ya kuikomboa nchi yetu. Nataka niseme kwamba jukumu la kukomboa hii nchi mahali ilipofika, halipo kwa polisi tena, halipo kwa askari JW, halipo kwa mtu yoyote. Mahali tulipofika, sehemu tulipofika, ni sisi tuvae mikanda.
Justin, samani kidogo, Justice, subiri kidogo. Jamani, huyu hapa Abili ameshapanda, kwa hiyo naomba mka tume virozirozi ili asishuke. Endelea.
Kwa hiyo mahali tulipofika ni sisi tushikamane kwa pamoja. Tumejua mambo mengi sana yanayoendelea ndani ya nchi.
Just
Ndio baba. Yes, nakusikia.
kwa sababu Abili amepanda, maana naye kumpata Abili amepanda na kumpata inakuwa kazi. Piga maombi tu hapo na ustazi apige, afu tuanze mada. Alafu utaongea baadaye. Piga tu maombi.
Hapana kaka Sama, hapana kaka Sama, mimi nitajitahidi kuwa na subira, tuwape watu na wao waongee. Akaunti kidogo nimeiwekea good security, wacha tukae hapa tujifunze kwa watu wengine.
Okay. Basi poa, kwa sababu ndio muhusika mkuu. Endelea Justice.
Okay, asante sana ndugu yangu.
Mm.
Nilikuwa nasema kwamba mahali ambapo nchi imefika, nchi imeharibiwa sana, vitu vimeharibika sana.
Mwambie aje, mimi sitoki hapa. Unajua sasa.
Kuanzia kila mahali, hakuna sehemu ambako ni salama, hakuna sehemu ambayo ni salama. Kila eneo ambako naenda unaona nchi imeharibika. Yaani tumekuwa kama tupo kwenye kisiwa cha uharibifu. Yaani watu wote tulioko Tanzania ni kama vile tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Sasa lazima tupambane kuhakikisha tunaondoka kwenye haya mazingira. Haiwezekani, yani kila sehemu umenyamazishwa. Yani uko kwenye nchi lakini unaona kama vile umefungwa kwamba usiongee, usiseme, usiinuke, usifanye chochote. Ukifanya hiki unaitwa hivi, ukifanya hiki. Yani tumekuwa kama wafungwa ndani ya nchi ya kwetu sisi wenyewe, nchi ambayo hatukuzaliwa hapa kwa bahati mbaya, hatuko hapa kwa bahati mbaya. Kwa lazima tuhakikishe tunasimama haki itendeke ndani ya nchi ya Tanzania. Hawa watu ambao wapo kwenye madaraka, hakuna mtu wa kuwajibisha. Sisi ndio tutakaowajibisha, kwa sababu sasa hivi huwezi kutumia mahakama tena. Mahakama inatumika na hawa watu walioko juu. Ukienda polisi wanatumika na hawa watu walioko juu. Ukienda kila sehemu. Na nataka nizungumze na walimu. Nyinyi walimu ambao mnafuatilia hapa, hakuna taasisi, hakuna mahali ambapo watu wanaishi maisha mabaya kama walimu. Lakini nyinyi ndio mnaoongoza kutumika na serikali, kutumika na serikali ya CCM. Yaani nyinyi ambao mngesimama na kupinga hiki kitu, nyinyi ndio mnaoongoza. Yaani mtu mwanasiasa anakuja anakuambia leo hakuna kwenda, hakuna kufanya, hakuna kwenda kufundisha, mtakwenda kumpokea rais, yuko kwenye kampeni, na nyinyi mnakubali, mnakwenda huko. Nyinyi ndio mnaotumika kuiba kura, nyinyi ndio mnaotumika kusifia. Tunaona mnafika mahali walimu kimo cha chini kabisa mnapokea si 150,000, 200,000, 300,000. Lakini eti mnajichanga, oh, tumejichanga tunataka kumnunulia rais au kumchukulia fomu ya kugombea urais. Rais analipwa shilingi ngapi? Rais analipwa shilingi ngapi? Mimi nitashangaa kama hatutaona walimu kwenye haya maandamano. Kwenye haya maandamano tutashangaa. Tulikuwa tunaona madaktari kama vile wako safe. Tunaona na wao namna ambavyo wanatekwa sasa hivi, namna wanavyoshikiliwa sasa hivi. Kwenye haya maandamano sio ya sisi tu vijana, sio ya sisi tu vijana, si tu kwa wale ambao hawana kazi. Haya ni maandamano ya watu wote, sekta zote, taasisi zote. Tusimame pamoja. Najua mnasikiliza, najua mko hapa, hamuongei, hamsemi, lakini nataka niwaambie siku hiyo tutoke kwa pamoja, twende tupambane kwa pamoja, wote tushike mabango, tutembee barabarani, tuitafute haki usiku na mchana, usiku na mchana. Na mahali walipofika, nataka niwaambie watumishi wa Mungu, hakuna askari atakayeshuti, hakuna risasi itakayolia katikati yetu, hakuna atakayenyosha mkono wake. Kwa hiyo Ondoa woga. Jana niliwaambia na juzi niliwaambia kwamba woga umefananishwa na uchawi, woga umefananishwa na uasharati, woga umefananishwa na dhambi ambazo sio za kawaida. Kwa hiyo uoga ni dhambi. Kwa lazima tupambane kuhakikisha huo woga usikae ndani yetu. Huo woga usikae ndani yetu. Mimi ni mchungaji, nawaambia kabisa, wakati Mungu anawapeleka wana wa Israeli Kanaani, wakati Musa anampa wosia Joshua, na wakati Mungu anamwambia Joshua, alimwambia usiogope, uwe na moyo mkuu.
Bana, huyu nani huyu?
Na mimi nataka niwaambie msiogope, tuwe na mioyo mikuu ya kupambana. Tuwe na courage ambayo sio ya kawaida, tuwe na umoja ambao sio wa kawaida. Usikubali mtu yoyote akufunge kinywa, usikubali mtu yoyote akutie hofu. Sisi ni wachungaji, kwenye magrupu yetu ya wachungaji, ukiandika kidogo unashangaa admin ameshakuja, oh, huku hatutaki kina hiki. Kwa unaona uoga upo mpaka kwenye manania ya magrupu ya wachungaji, magrupu ya maaskofu, huko kote uoga umeshawekwa. Sasa ili kuondoa kwenye haya mazingira, lazima tusimame na kupambana. Kama hatutapambana, watumishi wa Mungu, kuhakikisha tunaikomboa taifa, tukubali kuwa watumwa milele, tukubali kupotezwa kila wakati, tukubali kufa kama sisimizi, kama sisimizi, tukubali kuteswa kwa viwango ambavyo hatujawahi kuona, kwa sababu watahakikisha wanatuzima kabisa. Watahakikisha sasa hivi wanakuja na ajenda si ya katiba. Nataka niambie kwa bunge tulilo nalo sasa hivi, katiba itakayoingia mule ndani ya bunge, katiba itakayotoka mule ndani ya bunge ni katiba ambayo inakwenda kutumaliza wote, ni katiba ambayo inakwenda kutufunga wote.
Bana. Wajua nitafunga ngapi? Tatu. Bana, leo leo
Itahakikisha kwamba hakuna kijana atakayeongea tena, hakuna kijana atakayesimama tena, na hiyo
baba leo leo watoto na mawaamini, watoto na mawaamini.
tutatumia nguvu ya ziada kuitoa CCM tena. Na vyombo vya habari, waandishi wa habari, najua mnasikiliza hapa, hakuna watu ambao wamekuwa mbwa wasiong'ata kama waandishi wa habari.
Leo
Waandishi wa habari wamekuwa kama kitu kisichokuwepo kabisa Tanzania. Hawasemi, hawaongei. Hata huyu aliyekuwa anauliza maswali, nilikuwa namwangalia namna alivyo na uoga kumuuliza Msigwa swali, ana uoga ambao si wa kawaida. Unaona kabisa anatetemeka, anauliza yani unasema huyu huyu. Nataka niambie hakuna aliye salama. Tumeona akina Azory Gwanda walikuwa ni waandishi wa habari, wametekwa. Nani aliye salama? Nani aliye salama? Hakuna aliye salama. Kwa waandishi wa habari tunawategemea na nyinyi kwenye maandamano haya ambayo tunakwenda kuyafanya tarehe 9 mwezi wa 12. Na wachungaji, najua mnafuatilia hapa. Wachungaji, twende. Mlituangusha sana tarehe 29. Tarehe 29 mnajifanya oh, amani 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 amani. Sasa hivi hatuoni mkiongea. Tunataka twende tukalipambanie taifa la Tanzania kuhakikisha tunamuondoa huyu mkoloni mweusi madarakani kwa kutaka au atake au asitake, tutamuondoa. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu na watu wa Mungu.
Tushanyamazisha. Alafu namba ni ile ile moja mzee.
Naomba pia niombe moja kwa moja, then nitashuka.
Alikuwa akimtaka na mwenyewe sasa mwenyewe ni wa Arsenali.
Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu sana na ni Mungu usiyefananishwa na chochote.
Atenda wapi? Tatu mzee si mchezo.
Mungu, wakati Israeli wanaingia katika nchi ya Kanaani, uliwaambia wasiogope, na hasa ulimwambia Yoshua. Lakini pia haikuwa ni rahisi sana wakati wapo katika nchi ya Misri, wakati wanatumikishwa kama ambavyo hivyo leo Tanzania tunatumikishwa kama ilivyokuwa kule Misri kwa wana wa Israeli. E Mungu, ulimtumia Musa kuleta ukombozi juu ya wana wa Israeli. Na wewe Mungu umeinua vijana ambao Bwana wamesimama kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninakusihi e Mungu, katika jina la Yesu, ukasimame na watoto wako na watumishi wako, asiwepo hata mmoja atakayekata tamaa katika mapambano haya, katika vita hii ambapo e Bwana tunaona watu wanatekwa, watu wanaonewa, watu wanadhihakiwa, watu wanafungwa, watu wanabambikiziwa kesi. Mungu, hapa tulipofika tunakuhitaji wewe tu.
Mm.
Ninaomba Mungu, ulisema haukutuumbia roho ya woga, bali roho ya ujasiri.
Ambia utacheza kamba fainali hiyo. Hiyo lazima tucheze.
Ninaomba utupe ujasiri usio wa kawaida ndani yetu. Tupe ujasiri ndani yetu e Bwana, tupe ujasiri kila mmoja mwenye hofu, Kwamba nikisema nitapotezwa, kwamba nikisema nitakufa, watoto wangu wataishije?
Eh, eh. Fadhali sasa.
Watu wangu wataishije? Mungu, naomba uende ndani yao, wape ujasiri ambao si wa kawaida, si wa kawaida, ujasiri ambao Mungu unakwenda kuleta historia mpya ndani ya taifa la Tanzania.
Mm.
Mungu, simama na wote wanaopambana hapa. Tunakataa hao wanaofuatilia, hao wanaopambana kwenye live hizi. Mungu, asiwepo hata mmoja atakayepotezwa, atakayeumizwa, na hata siku ile Bwana ya maandamano, tunahitaji uongozi wako, tunahitaji wingu lako liwe pamoja na sisi, na ninaamini kabisa Mungu, hakuna atakayeumia, hakuna atakayetekwa wala atakayepoteza maisha, kwa sababu Mungu, tumesikia Bwana nabii mbalimbali zikuzungumza habari ya ukombozi wa taifa la Tanzania, na mimi Mungu naamini kwamba huu ndio wakati ambao Bwana wewe Jehova umeuchagua, wewe Mungu umeuchagua, wewe Kristo umeuchagua, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nasi Baba tunaomba umoja katikati yetu, kila mmoja Bwana, umoja wako, umoja wako Mungu, umoja wako Kristo, umoja wako Jehova. Baba, nakushukuru na kutukuza. Namwombea Habil ambaye Mungu umemtumia kutufundisha mambo mengi.
Naomba tu niongee kidogo, naomba niongee kidogo. Nilivyopanda kwenye live zao two times, hatutaki maandamano, mmoja sio ABD, mmoja akaniambia mimi nakufahamu wewe unaongeaga hivi, yani live yao ilikuwa ina canceliwa, ilivyoanza mimi nikaanza nao, nikamwambia mimi niko mlengo tofauti, nikajitambulisha, akasema mimi nakufahamu wewe, unajua eh? Kwa hiyo nikawa namuona mtu kama Mariam, lakini hawa walinipa mimi chance kama mbili au tatu za kunisikiliza. Kwa hiyo huyu dada namjua na nilikutana naye kwenye live nyingine tena ya ule profesa sijui. Kwa hiyo mimi hapa ndo niliyeomba Uncle Sama, Uncle Sama, Uncle Sama.
Hivi hivi, ngoja nikwambieni. Ngoja kwanza, alo usiendelee. Alo usiendelee. Mimi ngoja nitoke, wewe usiendelee. Usiendelee tunapoongea negative. Bora tuongee positive. Ngoja niwaambie.
Ni kweli, yani naomba nieleweke ili jinsi nilivyomuomba C6.
Kuna live ya ngoja, kuna live ya huyo live ya profesa. Yule profesa, ni profesa na lenyewe ni limalaya. Alieleweki. Mimi nilishakaa kwenye live yake.
Sawa, Uncle Sama. Eh,
Sama, sama.
Kuna siku nimelikuta linafanyiwa mahojiano linasifia CCM.
Yule umwelewi, anaponda
basi sawa.
Lile alieleweki.
CCM kwa nani?
Sasa utakaa kwa huyo mtu unaenda kutafuta nini?
Kwa kutumia akili
Nendeni
Okay, Uncle Sama, mimi naomba nisamehe, mimi mzigo asibebe C6 ndo nachosisitiza.
anaponda CCM.
Mimi huyu dada nimekutana naye kwenye sehemu nyingi.
mimi wala kusikiliza wala sitaki kama unaongelea habari za hao wanaosapoti vifo.
No, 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 no.
Tuongeleeni ya kwetu.
Si support uncle, mimi nimetoka mimi tarehe 20.
Ndio nasema achana na hayo, ongea mambo mengine, ongea mambo mengine. Mtu anasapoti kifo tumjadili wa nini? Hivi mmeona yule dada aliyepigwa risasi ya nchi 4 ikaenda kafumua na mtoto wa tumboni? Mmeona ile picha ya Geita yule dada aliyepigwa na mimba ya miezi 6? Utamsikiliza dada kama huyu kweli? Mmemuona yule kijana aliyepigwa kichwa kikapasuka ubongo? Utamsikiliza dada kama huyu kweli?
Hatuwezi anko, lakini unaona kama mimi sijihesabii haki, ingekuwa mimi ndo huyo dada, kwa sababu wote tuliotoka ilikuwa ni the same thing.
Eh? Mimi sikatai kwamba amekuja, basi tuyaache hayo, tuongeleeni ya kwetu.
Mimi naomba tu niombe msamaha, sitarudia hichi kitu, naomba nisitarudia, lakini mimi nitaka huyu dada aelimishwe na nilikuwa nimeomba apewe dakika chache kwa sababu.
Hebu tuongeeni ya kwetu kwanza. Tumeshafikia pazuri sana. Hizi live mkijadili mambo yetu tu bila hawa watu sio kwamba tuwasikilizi. Mimi naenda nakaa chini, siwezi kuomba kupanda kwa sababu wote wana akili ya ubongo wapanzi. Hivi kweli hatua tuliofikia Tanzania, hivi kweli kuna mtu anaweza akawa upande wa kuwalaumu wale maiti kweli? Kweli hata kama ni roho, wewe unasali, unasoma Qur'ani, unasoma Biblia, kweli kuna mtu anaweza kazilaumu zile maiti ndio zinakosa bila kumpoint aliyepiga? Aliyepiga ana sababu gani kupiga risasi ya nchi 4? Alishindwaje kupiga risasi ya plastiki? Yaani hapa jamani, yani ndio maana wanataka kumshtaki Mama Samia ICC kwa sababu makosa lazima yaegemee kwa amiri jeshi mkuu. Sasa mtu kama huyu atakushauri nini? Huyu aliyekuja saizi ataongea nini?
Basi jamani, yaishe, tufocus, tufocus jamani, tufocus.
Anyway, okay, baadaye
Kile nilichotaka kuongea tusema tufocus, tusiwape njia watu.
watu wa hapa wasafisheni njugu. Tukiliona limtu hata linalo comment tu ukiwatandika vile, wakirudi wanarudi wamejua kabisa pale nimefukuzwa kwa ajili hii. Anaenda anakaa ndani anajishauri, lakini wale jamaa wanaongea vizuri. Sasa mimi pale anakuja amebadilika yeye mwenyewe, sio kumpa flag ya kumpandisha juu, ni kuwaacha.
Basi yaishe jamani.
Namuona Abiri yupo, naona Abiri yupo hapo chini. Tupo Abiri, tunajua tena tunapambana. Hawa watu bila kuwakemea hawa. Saizi wanavaa uniform vyao. Mimi kuna mmoja amepanda kwenye live asubuhi, si nilikuwa sijakisoma kile kidude. Watu chini wakaanza kupiga comment. Amevaa nini huyo? Piga, piga. Mimi sijamuona, nikamwambia ngojeni kwanza ni ameandika kabisa kataa maandamano, nikamtandika nyundo. Wapo wengi. Nchi imeshafikia pabaya jamani. Hata nyenye angalieni. Angalia kama ile press ya leo. CNN wana makosa gani? Wameonyesha kweli vile vile. Zile zile video tulikuwa zile zile walizokuwa wanatutumia hawa kina C6 nani, zile zile video. Zile za Mwananyamala, zile zile. Sasa anatoka kiongozi anasema eti zile zile video eti hizo ni picha zimetengenezwa na vijana wa Kenya. Hivi na nyie kweli wa Tanzania mnakubali hayo mamaiti yote yametengenezwa picha na vijana wa Kenya? Yale mapicha yanayotengenezwa na vijana wa Kenya si mnayaona yalivyokaa kama makatuni kabisa, yanajionyesha?
Ndugu zangu wa Tanzania, naomba niongee. Watu tuna hasira, watu tuna uchungu, watu tuko tayari. Hawa wajinga, ignorant. A fool will always be a fool. Mjinga atakuwa ni mjinga, hata ukimwelewesha kivipi hawezi kuelewa. Kuna watu ambao wanaamini kabisa yanayotokea Tanzania ni kitu cha kawaida. Hata huyo kiongozi mwenyewe ameongea leo, nimemwangalia hata sikumaliza, nikasema huyu naye ni mpumbavu. Mtu yoyote yule akikataa kureflect, kuna kitu kinaitwa reflection. Hata kama uko kwenye maisha yako lazima ureflect. Unaangalia, jamani, huku nyuma nimekosea wapi wapi na wapi, ukarekebisha. Lakini pale unapokataa kurekebisha, dunia nzima inaongea kuhusu Tanzania, alafu mtu anasimama, msemaji wa serikali anasema si kweli. Where are we going? Unadhani nani ataikomboa Tanzania? Hawa machangudoa wanaozunguka kusema sijui siasa, sisi hatutaki siasa, sijui viongozi wa serikali wanatutumia, sijui Chadema wanajiteka wenyewe. Jamani, Chadema wanajiteka wenyewe. Okay, sawa, kama Chadema wanajiteka wenyewe, serikali inatakiwa ifanye kazi, itoe haki kwa ambao wanajiteka wenyewe ili waweze kuwatafuta waliojiteka na kuweza kuwafikisha katika haki, ili serikali iweze kufanya kazi yake. Ina maana serikali yetu inafurahia vile Chadema wanavyojiteka wenyewe kama wanavyotaka sisi tuamini kuwa Chadema watu wanaotekwa wote wanajiteka wenyewe ni Chadema na Polepole alikuwa Chadema, si alikuwa CCM yule. Sasa kama ni mwana CCM mwenzako ametekwa, umefanya nini kumpata alotekwa? Hebu wasitudanganye, sisi sio wapumbavu. Sisi sio miaka 1960, 1980. This generation is a generation of knowledge. Watu wana elimu, watu wanatumia akili zao. Wale mambumbumbu wote waliokaa pale wana CCM wanasema oh, sijui kinachofanyika sio haki, sijui mnadanganywa na watu wa nje. Jamani, kuna mtu sasa hivi anadanganywa na mtu wa nje wakati dunia iko mkononi? Let us focus. Tarehe 9 Disemba tunatoka.
Jamani,
We are fed up na tumechoka, hatuwezi kuendelea haya maisha kwa sababu watoto wetu wanaokuja ndo watakuja kupata shida. Wote wanao nani changia na kusema haya yanayofanyika ni vizuri, wote ni wapumbavu. Mimi najua kabisa mpumbavu tu, yani mtu ambaye hana akili ndo ataona hiki kitu sawa. Mimi naongea na ndugu zangu watu wazima miaka 80 wanasema jamani, watoto wetu, hii si haki. Mimi tu hapa nilipo, kuna mtu kaniambia, naongea naye ananiambia mimi tu umri wangu kwa sababu macho mabovu, lakini niko tayari kwenda barabarani. Leo we kijana unakuja unakaa hapa unaongea unasema eti oh, Chadema wanajiteka. No. Inabidi tukafikiria ni kitu gani tunataka kwa nchi yetu.
jamani, msamehe.
Tunataka nchi yenye haki, watu wapewe haki zao. Hatutaki amani, tunataka haki. Tukipata haki, amani itafata. Alafu anatuambia mtu mmoja yule alikuwa anaongea pale anasema oh, Vijana wa CCM nimemuona kwenye nani, kwenye interview moja akaomba samahani.
Iron Queen.
Oh, unajua mtoto akikosea unamchapa, alafu unampa vitisho, unamchapa mtu mzima. Wale waliokuwa wanaambia wapumbavu ni Watanzania. Mtawashughulikia Watanzania kwa sababu wanawakosoa viongozi wa CCM? No. Kiongozi lazima akosolewa kwa sababu amewekwa pale na Mtanzania, amewekwa pale na raia. Kwa hiyo sisi ambao ni raia, wale wanakula kodi za Watanzania, wanaolipa kodi ndo wanalipwa.
I'm Iron King.
For all right. Samahani.
I'm Iron King. But I'm Iron King. Sasa nikaongea kidogo kabla mtu mwingine hajaongea jamani, naomba niongee kidogo. Naomba kwanza ni take full responsibility. Huyu dada mimi nimekutana naye kwenye live zilizopita jana na zilikuwa ni live against maandamano. Walikuwa wote na vidude vyao hivyo vya wanakataa maandamano. Kwa mimi kumleta hapa, kuomba apandishwe, sio kumleta kwa sababu mimi sio host, sio mtu wa nani, sio mwenye hii live. Lakini niliomba kwa sababu mimi nilipandishwa mara mbili na nikaweza kuongea, lakini zote nilishushwa kwa sababu watu hawakukubaliana na mimi. Lakini mimi nitaka huyu dada apate sense kwa sababu mitazamo yao, unaona ya kijinga ya kusema kwamba Chadema wamejiteka, nikataka watu wamwambie kitu kutokana na upumbavu wao wanaobeba kwamba hivi Chadema atajitekaje katika ile situation jamani ambayo mliiona. Kwa nikataka, ndio maana nikamwambia hivi usishuke. Hakikisha umemaliza kuongea na watu wamekupa their 3 cents about hichi kitu. Kwa sababu mimi naamini wote ni Watanzania, lakini kuna wengine tu fuse fulani zimewekwa pembeni. Kwa hiyo naomba nisamehewe kwa hichi kitu. Naomba C6 asibebe lawama kwa sababu mimi ndo nilimuomba.
Jamani, naombeni kimoja.
Yaani naomba, yani sisi wote ni Watanzania, tunataka kufundishana. Kama mimi niliruhusiwa kwenye live zao, nikaona kwamba huyu dada akipanda na alikuwa peke yake na wote tukiwa macho na watu wengi walikuwa wamepanda hapa wanaweza kuongea. Mimi naibeba hii lawama.
Amepata elimu ya kutosha,
Lakini
Da Mariam, da Mariam,
amepata elimu.
basi
Nilimpa.
Mariam.
asante, lakini sitaki huyu kaka abebe hii nani lawama kwa sababu tayari watu wanamlaumu vitu vingi. Hapana, mimi ndo niliyeomba kutokana na huyu dada nimekutana kwenye live yake ile hiyo ya AB, kuna mtu anaitwa ABD na kuna mtu mwingine huyo profesa. Lakini nikataka apewe elimu kwa sababu mimi nilikuwa nikipanda na wapa hizi nyundo nawaambia, afu nilikuwa peke yangu against all of them. Kwa hiyo nikataka yeye apande apewe elimu na watu wengine. Kwa naombeni jamani, mimi sio mamluki. Naona hapa wanasema si mamluki jamani, hebu acheni huo ujinga.
Naombeni
Tunaipenda Tanzania yetu.
Jamani,
jamani.
Nataka akapeleke elimu yake kwa
naomba tuseme hivi.
Tueleweke, tuendelee na
watu wengine, huo apeleke elimu yake. Yaani nitaka afundishwe leo, aambie watu kwamba kwa sababu kule wanaongelea kwamba Watanzania wote ni wajinga, wamekuja hapo wa Kenya sijui nini, nikataka leo apeleke elimu yake huko. Kwa hiyo naomba nisamehewe kama hiki kitu nimekifanya.
Sisi kwa kodi zetu tunawalipa, tunawanunulia sisi mishahara yenu tunawalipa sisi, kila kitu, mpaka hivyo vifaa vyote, silaha vyote ni sisi. Alafu eti leo hii mnatuacha Watanzania malaki kwa malaki tunauliwa, mmekaa kimya. Hata nyinyi tuseme, mimi nina imani tu, nchi gani ambayo itakuja kuamini kama jeshi lenyewe limeacha mauaji haya yaliyokithiri yatokee kwenye taifa lenu? Ni nchi gani ambayo itakuja itaamini leo hii kwamba jeshi la Tanzania njoeni huku, kama mmeshindwa kuwalinda raia katika nchi yenu, mmeshindwa? Ni nchi gani itakayeamini tena? Hebu jamani, tuleteni kikosi sijui cha Tanzania, sijui cha nani nani huko, vikosi vyenu mimi sivijui. Ni nani ambaye atakayeamini kama wenyewe tu na sehemu ndogo ya nchi yako mmeshindwa kudhibiti mauaji ya kimbari, mauaji makubwa mmeshindwa. Mmejidhalilisha wenyewe kiukweli, na bado mkatumua na pesa mkazipokea. Sawa, lakini sisi tunasema tuna Mungu, tuna Mungu. Hatutawaamini mje hata na lugha gani, hatutawaamini. Kilikuwa kipindi kile kauli, yule mimi na kakangu jeshi kasema tokeni, yule na babangu jeshi kasema tokeni, mimi na boyfriend wangu jeshi kasema tokeni, sijui na nani wangu jeshi kasema tokeni, atawalinda. Alafu ikawaje? Ikawaje? Kwa hata mje na kitu gani, hatutawaamini, hatutawaamini. Mfanye mfanyavyo, labda mje mtu surprise hiyo siku, tutawaona kweli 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 hawa kweli hili jeshi kweli hili jeshi. Mkija hiyo siku sawa, karibuni, lakini hamjaja, kaeni tu pembeni. Sisi tutaikomboa, tutaikomboa na tutaliboresha jeshi letu tunalolitaka sisi. Tukiipata nchi yetu tutataka jeshi, sijui polisi tunatakaje?
Umeona, tunataka polisi liwe vipi tena? Tunaweza tukaacha kabisa ili sijui waita jeshi la polisi. Ukiita jeshi la polisi tutabadilisha hata jina iwe jeshi la, kuna ile nchi nyingine nchi nyingine uoga wanaita hii jeshi la polisi wanaita police service, huduma. Yani polisi sio ni kama, maana ukiliita jeshi tayari tunatishana. Tutabadilisha vitu vingi. Yani tukipata katiba mpya kila kitu kinakwenda kuwa reformed, kila kitu tunaenda kubadilisha. Tutaipata Tanzania tunaoitaka sisi, na kwa Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia.
Zawadi, ngoja nijazie hapo. Tarehe 9 tukiikomboa nchi wajazie hapo. Tarehe 9 tukiikomboa nchi wa na tuta create jeshi letu wenyewe. Hatutaki walete vielele. Wangeleta kielele ile siku kabla mamia ya watu hawajafa. Endelea da Zawadi.
Ndio nasema, yani hakuna tena kuwaamini, hakuna. Na hata swala sijui tuseme sijui CDF anataka kuchukua sijui nchi sijui kitu gani. Ni heri watuletee Tesha. Tuleteeni Tesha atakaa pale. Lakini nyinyi sijui mje tena eti kitu gani tumepambana, tumepambana. Yani nchi inahitaji mareform kila pembe, kila pembe, kila sehemu, kila sehemu. Yani kila sehemu watu wamecompromise mpaka jeshi. Jeshi ndio kauli ya mwisho, ndio imani ya mwisho, imani ya mwisho. Tesha alituaminisha, Mange ametuaminisha mpaka watu wanaingia wanatoa maushuhuda yao, ndugu zetu kasema hivi, afu mnatuachia mamia damu inaingia ina watu maelfu maelfu ya Watanzania, nguvu kazi, rasilimali watu, manpower imeingia, watu wanakufa. Kama manpower inakufa vile, nchi itajiendesha vipi kiuchumi? Hiyo miradi mambo gani yanaendaje bila kuwa na nguvu, bila kuwa na rasilimali watu? Kwa sababu chochote katika mwanadamu anachokifanya kwa ajili ya kujinyanyua kiuchumi anategemea kitu cha kwanza ni rasilimali watu, kwa sababu hata kama utakuwa na mashine haziwezi zikajioperate bila watu. Sasa kama watu wanakufa, hiyo nchi itakuwa ni aina gani? Kama watu wanakufa, huo nchi usalama utakuwa ni aina gani? Kama watu wanakufa, hata ma investors, wawekezaji wenyewe wanaenda wanafanya nini? Hawatakuwepo. Kwa tutegemee sisi nyie jeshi mmetudhalilisha na mmejidhalilisha wenyewe. Sidhani kama kuna nchi itakuja yaani kwa taswira haya mauaji yaliyotokea, wenyewe watakuwa kitu cha kwanza wanajiuliza, hivi nchi ina jeshi? Yaani jiufikirieni. Yaani watu wanajiuliza, hivi nchi ina jeshi kweli? Tunawalipa sisi kwa kodi zetu, tunawalipa nguo mauniformu yenu hayo mnaotembelea, tunawalipa. Mnajifanya kuonyesha kwenye zile siku za maonyesho ya uhuru, sijui mapinduzi, sijui uhuru, sijui kitu gani kitu gani, siku ya muungano, mnajikimbiza kimbiza, mmebeba magogo, sijui mmebeba vitu gani, tunajua tuna jeshi. Kumbe tuna jeshi la Harmonize, jeshi hili jeshi. Kweli kweli jamani, kweli. Hata nafsi basi mnakwenda mipakani kule, mnakaa maporini, eti mnalinda watu wabaya wasiingie nchini kwetu kuja kutudhuru. Mnakaa mipakani, mnakwenda kulinda usalama kwenye mataifa mengine huko mnakwenda, bado tunawalipa sisi na mnalipwa huko mnapoenda. Leo hii ndani mtu anakuja kuua raia wako kwa sababu jeshi maana yake ni JWTZ, jeshi la wananchi la Tanzania, ni la wananchi, sio la CCM, sio la Samia. Lakini mmeruhusu mauaji yatokee kwa maslahi yenu nyinyi, kwa kumlinda huyu mtu ambaye mauaji bado mpaka sasa hivi yanaendelea. Alafu eti tuwe na imani na nyinyi, hata mje na lugha gani, hata mnene kwa lugha, mimi siamini chochote. Patrice, siamini chochote kabisa kuhusu jeshi, siamini mimi. Aendelee kuongea mtu mwingine.
Naomba kuchangia hapo mada kidogo.
Nani anaongea? Masika, fungua, endelea.
Masika. Hapo unajua nini? Jeshi lenyewe haliwezi kujikwamua. Umeshanielewa? Jeshi halina msaada wote na sisi. Sisi ndio tunatakiwa tujisaidie sisi wenyewe. Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa viongozi wa jeshi pale ni wako na Samia, hawezi kutusaidia sisi. Sisi tusipojisaidia wenyewe nani atatusaidia? Nani atatusaidia kujikomboa sisi kama sisi? Hizi kodi tunazolipa mpaka tunakuja kuambiwa kodi za mabango. Unafikiri hapo ulipe kodi ya biashara, ulipe frame, bado TRA waje wakusumbue, bado ulipie bango kwa sentimita. Kweli kwa maisha ya Tanzania tutajikomboa kweli? Tutafika mbali? Alafu watu wanakuambia eti tuangalie kwanza na dhamira ambacho kinatufanya tunaenda kuandamana. Tunaenda kuandamana kwa sababu gani? Wanatuambia eti Kenya amebadilisha katiba mara ngapi na wana maisha ya kimaskini. Hao ni Kenya, lakini si ni Tanzania. Jinsi gani tunavyopambana? Tunaamka asubuhi tunaenda makazini, tunatafuta hizo 100 200 kwa ajili ya kulea watoto wetu. Leo hiyo hiyo 100 200 unaitaka, yani mtu unamiliki mabilioni bado unaitaka 200 yangu uloishika mimi. Hivi unategemea mimi naishi maisha gani?
Ndio maana mtu ukiingia kwenye ugali wangu lazima mimi niwe mkali. Ukiniletea mambo ambayo hayaeleweki lazima nitakuzingua. Ndipo unakuta kuja kwamba eti mwananchi hawataki kulipa kodi. Sasa kulipa kodi wakati kodi yangu unayolipa unaichezea. Unajilimbikizia wewe, watoto wako wana maisha mazuri, mimi kwangu na maisha ya shida. Unategemea nini? Nisipopambana mimi kupambania nchi yangu, nani ataipambania? Leo kesho kesho kutwa rasilimali tulizonazo hapa, mimi niko mkoa wa Kilimanjaro. Lakini ukiona mkoa wa Kilimanjaro ulivyo, niko hapa Moshi mjini, hamna cha maana tulichofanyiwa. Eh? Lakini tuna mlima hapo, watu wanakuja wanavuna hela hapo wanaondoka. Eh? Tuna mbuga za wanyama ni ngapi? Tuna mabwawa mangapi? Alafu mtu anakuja kukuambia, oh, Tanzania tunategemea mikopo ya nje, rasilimali za ndani hazitutoshi. Hazitoshi wakati mmechukua nyinyi. Zitatusaidiaje sisi wananchi? Eh? Can you imagine? I say, tusipotoka hamna mtu kutusaidia. Tusipojipambania sisi tukapambania watoto wetu wa 2000.
Kabisa, kwa sababu waliamua kusimama na jamii. Niwapongeze, niseme kwamba jamii tupo tayari, tuna sababu. Ningekuwa na muda mrefu ningezungumza sababu. Naamini kila mtu ana sababu yake kwa nini tarehe 9 Disemba. Ningezungumza sababu kadha wa kadha, lakini kwa kuwa muda ni mchache, mimi niwashukuru na kila mmoja apate nafasi ya kuchangia. Kwa hiyo wacha nishuke nimpishe na mwingine. Asanteni sana, mapigano mema.
Samahani jamani, naomba kuongea dakika moja then nishuke. Aluta, samahani.
Aya Mchebe karibu, Aya Mchebe karibu uchangie. Karibu Aya Mchebe. It's me, naomba usubirie kidogo mpenzi wangu.
Aluta.
Huyu amekaa muda mrefu sana hapa. Kila mtu ana haraka, kila mtu anasema anataka kushuka, kila mtu.
Constable Kenya